Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Na kwamba unaambiwa katika shamla shamla za Christmas, tunaona kuna mambo mengi yameweza kutokea, lakini sasa nawaletea kwenu kuhusiana na sakata la Harmonize pamoja na Kajala, ambapo nakumbuka kabisa kwamba katikati ya mwaka huu tunaona Kajala aliweza kupata zawadi ya Range, au sio? Na kuna Range mbili ambazo Harmonize aliweza kuzinunua, na tunaona katika hizo range hizo aliweza kuweka majina ya Kajala katika plate number. Na unaona kabisa ilikuwa ni upendo wa hali ya juu, kwanza mtu kununuliwa range, lakini pia katika plate number tunaona limewekwa jina lako. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho Kajala aliweza kukipata. Sasa kutokana na mambo kuwa mengi, tunaona Harmonize pamoja na Kajala waliweza kupitia milima na mabonde. Tunaona Kajala na Harmonize kwa mara ya kwanza wakaweza kutengana, na tunaona sababu kubwa ya Harmonize kutengana na Kajala ilikuwa ni Harmonize kumtumia picha za utupu mtoto wa Kajala, anazungumzia Paula. Sasa tusiongee mambo mengi, mambo mengi nadhani unayafahamu mpenzi mtazamaji, lakini leo tunaona Kajala aliandika kwamba Boxing Day ni mimi tu sijapata zawadi, au hadi wenzangu huko, akawataji rafiki zake pale ambapo ni Ceci pamoja na Lydia, akasema kwamba Boxing Day hii yeye hajapata zawadi. Sasa kama unavyojua ni kwamba Harmonize alikuwa na surprise nyingi sana kwa Kajala. Tunaona alikuwa anampa vitu vingi, alikuwa anampeleka shopping sehemu yoyote anayoitaka Kajala. Lakini sasa Kajala tunaona ni kama mambo yake pamoja na Harmonize yalikuwa hayajakaa sawa. Unaambiwa kwamba Kajala ni expensive woman, yani ni mwanamke ambaye ni wa gharama sana, na hata hivyo Kajala alikuwa inavyosemekana alikuwa amefuata pesa wala sio mapenzi ya dhati. Labda pengine hapa Kajala labda anamstua Makonde. Kama unavyojua alifanya show pale Masaki Harmonize aliweza kufanya show, lakini pia kingine kilikuwa ni kikubwa sana, lakini pia tunaona mashairi mengi sana aliweza kuimba mule ndani, nazungumzia Harmonize, lakini tunaona katika mashairi yale aliweza kuzungumza kwamba yeye aliweza kuwa na mahusiano na Kajala, lakini sasa hivi ni kwamba yuko single, na tunaona alisema kwamba yeye amekula mama na mtoto. Hiyo nitaizungumza katika habari ijayo. Sasa kutokana na posti hii ya Kajala inaonyesha ni jinsi gani ambavyo anaumia au anaumizwa na kitendo cha Harmonize kumpiga chini, na anasema kwamba yeye hajapata zawadi. Pengine labda anakumbuka yale yaliyopita, kwa sababu unajua katika mapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo mtu vinakuwa vinamkuta, lakini pia tunaona ni kwamba ni memory, yani unakumbuka yale mazuri ambayo ulikuwa unafanyiwa na mpenzi wako, lakini sasa kwa sasa hivi hayupo, kwa hiyo ni kwamba una miss zile zawadi za hapa na pale. Lakini ni ndio hivyo, maisha ndio yalivyo, na tunaona sasa hivi kila mtu na move on, lakini pia kuna watu wengi sana mashabiki ambao walikuwa wanafurahia Kajala na Harmonize kuachana. Yani watu wengi walikuwa hawapendi. Mimi nimefuatilia, nikisema watu wengi nazungumzia hata watu wa karibu. Kama unamkumbuka yule binti wa aliyekuwa video vixen katika nyimbo ya Harmonize ya Ameloa, na pia anasema kwamba alikuwa anafurahi sana Kajala kuachana na Harmonize kwa sababu yeye alikuwa haoni kwamba kuna uwiano katika mapenzi yao, au sio? Lakini pia ukiachana mbali na hivyo, kuna wengine pia walikuwa wanafurahi sana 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 Kajala na Harmonize kuachana kwa sababu ilikuwa ni penzi pengine kwa namna moja ilikuwa lina nguvu, lakini unaambiwa ni kwamba Makonde bwana kule WCB kuwa na Kajala ilikuwa ni tishio kweli kweli, yani ilikuwa ni tishio kweli kweli, na mpaka Juma Lokole aliwahi kulopoka na kusema kwamba Makonde yeye amefuata trendi wala sio mapenzi ya dhati kwa Kajala. Sasa kutokana na sintofahamu za hapa na pale ambazo ziweza kutokea, ndio hivyo ni kwamba Kajala ni kwamba Alikuwa sasa ameset na Harmonize, lakini pia Harmonize akaamua kubadilisha upepo angani, na ndio maana tunaona sasa hivi Kajala na haha ni kutafuta ni wapi ambapo anaweza kupata tulizo. Kabla ya kuwa na Harmonize alikuwa na mapenzi na watu tofauti, lakini pia mpenzi wake ambaye ni Quick Rocka ambaye tunafahamu kabisa ni kwamba walikuwa na mahusiano katika kiwanda cha Bongo Movie, au sio? Na tunaona ndio hivyo penzi likawa limevunjika, lakini pia tunaona babake Paula, nazungumzia Majani, tunaona pia amejiweka mbali sana na Kajala. Yeye yupo karibu sana na mtoto wake, lakini pia tunaona yeye hahitaji tena mahusiano au kurudiana na Kajala. Sasa yeye anazungumza kabisa mbele ya mashabiki kwamba Boxing Day yeye tu hajapata zawadi. Kama unavyojua duniani inapofika Christmas, tunaona watu wengi wamekuwa wakipewa zawadi na wapenzi wao na wachumba zao, lakini kuna namna moja ama nyingine, kama hujapata zawadi kutoka kwa mpenzi wako, basi fahamu kabisa kwamba kuna mtu mwingine ambaye ameweza kupewa zawadi na huyo mpenzi wako. Kwa hiyo inabidi ukae kwa kutulia, kwa sababu maisha ndiyo haya haya, kwa sababu na tunaona Kajala naye pia ameweza kumkuta, pengine alitamani mpenzi wake wa sasa angeweza kumpatia zawadi, lakini kwa bahati mbaya mpenzi wake huyo inaonekana bado hajafanya hivyo. Kama unavyojua wanawake wa mjini wamekuwa wakipata zawadi kubwa sana kutoka kwa wapenzi wao, au sio? Tunaona kama huyu Irene Uwoya alikuwa anapata zawadi mpaka sasa hivi anakula bata, yani anakula maisha, au sio? Lakini sasa Kajala tulikuwa tunamzoea ikifika siku fulani ama weekend fulani tunaona anatolewa out na Makonde, anapewa chochote anachokitaka, lakini this time tunaona ni kwamba amemiss sana Harmonize, lakini pia anatamani sana kupata zawadi yoyote kutoka kwa Makonde. Je, unahisi ni kwamba Harmonize akiiona posti hii kwamba Kajala hajapata zawadi, je, unahisi Makonde anaweza akabadilisha mawazo, au sio? Lakini pia tunaona hata meneja wake Diamond nani Harmonize ambaye ni Dingano anasema kwamba Harmonize sasa hivi hana time kabisa na Kajala, lakini pia tunaona kabisa kwamba watu wamemkataa, yani Konde Gang yote ni kwamba imemkataa Kajala, yani hakuna hata mmoja ambaye kidogo anaweza akamtetea Kajala kwa Harmonize, kwa sababu kila mtu analinda ugali wake. Je, ni nani atamfunga paka kengele? Je, ni nani anaweza kumsikiliza Kajala kuweza kumpatia zawadi? Tumeona ametrend sana baada tu ya kuwa na mahusiano na Harmonize. Wewe dondosha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Utakuwa unapata habari zote za wasanii.